The word of the Lord does not lie. Hallelujah. Hallelujah. What does Isaiah 40 verse number 8 say, Andrew?
Majani yakauka, ua lanyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele.
Ndio. Neno la Mungu litasimama milele. Hallelujah. So kama Yesu, kama Bwana alinena, hilo neno litasimama milele. Hallelujah. It doesn't matter neno ukizaliwa, it doesn't matter neno miaka ngapi. Ili ni neno ambalo Caleb aliweza kunenewa wakati alikuwa 40 years old. Na tunaona huyu ni mzee sasa wa 85 years old, inakuja kutimia. Hallelujah. I don't know what God said concerning your life or concerning this church, but believe you me, if he is a God that we serve, he is a God that we serve, it shall surely come to pass. Hallelujah. Hallelujah. Because God is not a man that he can lie. Numbers 23:19 inasema nini? What does Numbers 23:19 say? That God is not a man that he can lie, nor a son of man that he can change his mind. He cannot repent. So when he say, he has said. Tusome, Andrew.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute iwapo amesema.
Ndio. Yes. Ndio.
Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Iwapo Mungu mwenyewe amesema halitatendeka kweli. The word of the Lord is true. And ndio maana Biblia inasema ya kwamba let every man be a liar but God be true. Hallelujah. Kama Yesu alisema this is a cathedral, we believe in that word. If he said concerning your life that you shall go to places, that is the word of the Lord. Believe in it. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati mwingine watu naona ya kwamba ni kama imekaa, but God is telling us, we don't understand God to be slow the way people think and understand him to be slow. God is not slow. Hallelujah. Ndio maana anasema in the book of Isaiah 6 verse number 22, anasema at my own appointed time, I the Lord, we shall do it. At his own appointed time. God does not move as men moves. Hallelujah. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba your thoughts are not my thoughts. Hallelujah. No, your way is the ways of God. Mwanadamu anaweza jipangia hili, lakini Mungu ndiye ako na mipango yote ya mwanadamu. Hallelujah. So the word of the Lord akishaiachilia, neno la Mungu akiachilia, lazima litatimia. Hakuna anaweza kufunga hilo neno. Hallelujah. Na watu wa kale walijua haya. Walijua ya kwamba when the Lord says something, it must come to pass. Hallelujah. That is why ukisoma 2 Chronicles 20 verse number 20 inasema ya kwamba you believe in the Lord and in his prophets. Because utasikia Bwana Mungu amenena mwenyewe. God shall use the servants. God shall use the prophets. God shall use the pastors. And aachilie ile neno. Hallelujah. Na hilo neno linakaponenwa, be sure it has come, it must come to pass. Hallelujah. Are we together? So it doesn't matter how long. God might have told you long time ago. You must have seen even in a dream ya kwamba kuna mahali ambapo utakuwa, kuna nyumba ambayo utakuwa nayo, kuna gari ambayo uliahidiwa, kuna ndoa ambayo inakuja, na umekuwa ukingoja tu kwa muda mpaka unauliza, kwani nilidanganywa? I want to tell you, God is not a liar. Hallelujah. It is still in the pipeline, but he moves according to his seasons. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah.